Hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, ambapo Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amefika hapa kwa ajili ya kuwapokea Watanzania hao. Wakati akizungumza na vyombo vya habari, Dr. Tax amesema wapo ambao walipata changamoto za kiafya kutokana na kile kinachoendelea nchini Sudan na tayari wameshawekewa utaratibu wa matibabu, na kisha akasisitiza utaratibu wa kujiandikisha kwenye balozi kwa Watanzania wanaoishi nje.
Kama mnakumbuka, siku ya kwanza nilisema kwamba tunao raia kama 210. Na siku ya pili nikawaambia tunao ambao wako tayari ni raia 200 tulivyokutana. Leo nawaambia waliofika hapa ni 206. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kokote waliko nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanapokuwa nchi za nje wanakwenda balozi zetu, balozi zao kujiandikisha ili watambulike. Kwa hiyo inapokuwa kwamba uko unatambulika na ubalozi, kunapotokea matatizo kama haya ni rahisi kwa balozi zetu kuwafikia Watanzania walioko huko, kuwafikia Watanzania walioko huko.
Tanzania walipoteza pasipoti wengi kwanza kutokana na mtafaruku. Sasa sisi tuko hapa tukaandikia emergency travel document. Tushafanya shughuli taratibu zote. Huyu kijana kwa bahati mbaya sana akawa amepoteza emergency travel document, na ndege zinaondoka. Tulikuwa tuna checking tayari ile ndege ambayo alisema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri kwamba tulibidi tuikodi pale. Kwa bahati mbaya sana mwanzo alimkubalia kwamba atamchukua, lakini finally unajua wenzetu wako very strict na taratibu zao, wakamwacha, lakini yuko mikono salama ya ubalozi.
Salmini Banga ni mwanafunzi aliyehitimu masomo yake katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Afrika nchini Sudan, ambaye anaeleza kile kilichotokea tangu kuanza kwa mapigano ndani ya mtaa aliyokuwa akiishi.
Hata mtaani kwetu sisi ulikuwa uwezo kwenda kufanya huduma yoyote, mtandao pia ilikatwa. Kwa hiyo ikawa ni vigumu pia hata kuwasiliana, isipokuwa kuna mtandao labda mtandao zaidi ya mmoja. Unakuta sasa hivi mtandao fulani unafanya kazi, mwingine mtandao fulani unafanya kazi baadaye. Yaani ilikuwa ni kwa kuotea otea. Kwa kifupi hakukuwa na mawasiliano ya uhakika. Na baada ya hapo kupitia ugumu huo wa mawasiliano tukaweza kuwasiliana na ubalozi na serikali ya wanafunzi na watu wengine madiaspora kukusanyika ili kuanza mchakato wa safari.
Baada ya kurejea kwa raia hawa 206 kutoka nchini Sudan, serikali imesema bado inaendelea na zoezi la ufuatiliaji ili kujiridhisha endapo kuna Watanzania ambao wamesalia kule ili waweze kurejeshwa nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na zaidi tunaye Sufian Balazi ambaye ni mwanafunzi pia ambaye alikuwa huko Sudan, alikuwa anasoma katika chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika cha huko Sudan. Na pengine utueleze hali ilikuwaje wakati ambapo mapigano yakiwa yanaendelea, lakini wakati huo yalipoanza, labda utueleze kwa ufupi.
Mapigano yalianza ilikuwa siku ya Ijumaa jioni kuingia Jumamosi. Ni kitendo ambacho kilitushangaza kwa sababu sio kawaida. Hatukutarajia mapigano kama yale yatokee pale Khartoum. Kwa hiyo kulikuwa na taharuki kubwa. Watu walizoea kufanya biashara, lakini siku hiyo biashara zilianza kufungwa. Usafiri wa kawaida wa raia ulisimama. Risasi zilikuwa zinapigwa kila sehemu, yani huku unasikia, huku unasikia. Kwa maana yani hali haikuwa ya mtu kuweza kutoka nje, ilikuwa haiwezekani. Kuanzia siku ya kwanza, na siku ya kwanza ilikuwa zaidi. Kisha baada ya hapo siku inayofuata ikawa inapungua baadhi ya maeneo, lakini siku ya kwanza kidogo hali ilikuwa mbaya.
Hebu tueleze kidogo mazingira yenu ya kusoma yalikuwaje pengine na yameathiriwa kwa kiasi gani?
Kwanza siku ya kwanza ambayo yalianza mapigano, kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa na mtihani. Mimi natoka chuo cha kimataifa cha Afrika. Kwa hiyo mitihani iliahirishwa. Na waliokuwa wametoka wakapewa message warudi kwamba mtatangaziwa ratiba nyingine tena, msiendelee na mitihani. Na wale ambao walipata taarifa wakiwa majumbani hawakuruhusiwa tena kutoka. Kwa hiyo baada ya hapo chuo kikatoa taarifa kwamba tutaendelea baada ya wiki 2, kwa maana watatazamia hali halisi ilivyo. Basi mpaka saa hizi, kwa maana kwa upande wa wanafunzi, chuo kimeshatoa go ahead kwamba wanafunzi waweze kuondoka mpaka hali ambapo itakuwa sawa. Ndio.
Na pengine matarajio yako sasa ya kielimu, pengine ndoto ndo zinakatika hivyo au?
Hapana, ndoto hazijakatika kwa sababu tuna uzoefu na hizi nchi ambazo naweza kusema nchi za Mashariki ya Kati.
Ni nchi zinaishi katika migogoro ya kila siku na watu wanasoma, wanamaliza. Kuna watu wako Ukraine wanasoma, watu wako Urusi wanasoma, watu wako Yemen wanasoma, watu wako Syria wanasoma, watu wako Libya wanasoma, watu wako Chad wanasoma, watu wako Algeria, wako Mali, na hizi nchi zote zina matatizo. Wako Tunisia, na hizi nchi zote zina matatizo. Mifumo ya kielimu huwa inadhibitiwa, inakuwa sawa sawa. Hali ya kisiasa inakuwa ndio sio sawa sawa.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba utarejea baada ya hali kuwa shwari kule Sudan?
Siwezi kusema kama nitarejea ama sitarejea, lakini itategemeana na mazingira na wakati. Huenda wakati huo unafika unakuwa sio wakati sahihi tena wa kuendelea, maana mimi nasoma shahada ya pili.
Labda turejee kwa sababu sasa hivi mmerejea Tanzania hii leo.
Ndio.
Na pole sana kwanza.
Asante.
Na baada ya kurejea sasa, mchakato wa nyinyi hadi kurejea hapa Tanzania ulikuwaje na wepesi wake ulikuwa kivipi? Kwa sababu mazingira ya vita afu mnasafiri hadi kufika Ethiopia hadi kuja hapa Tanzania ilikuwaje?
Kwanza katika hili swala nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu tusingekuwa hapa. Pili, nishukuru sana ubalozi wa Tanzania kule Sudan, kwa sababu kuna siku ambayo hizi harakati sasa za kwanza kurudi zilianza, baadhi ya risasi ziliingia katika baadhi ya vyumba vya wanafunzi. Kuanzia siku ile ubalozi ulikuwa very serious na hili swala. Siku hiyo hiyo kesho yake tukaanza kuratibu safari, kukusanyika chuoni, kuanza kuondoka. Kwa hiyo ugumu wa safari ulikuwa kwenye njia za mawasiliano, barabara tuliotumia kutoka Khartoum mpaka nje ya mji kidogo ilikuwa sawa sawa, lakini kutoka pale nje ya mji mpaka mpakani ilikuwa barabara mbovu sana. Kwa hiyo tulitumia masaa mengi njiani, na tulifika kule mpakani kwa kuchelewa, ikabidi tulale mpakani. Na tulivyotoka pale mpakani tena kwenda mpaka ambako tunaenda kupandia ndege, bado pia safari ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo kiufupi tumelala kama mara tatu njiani. Njiani yani, na pia sio kwamba kwenye vitanda ama vipi, kama unajua vile safari ambazo za kushtukiza. Kwa hiyo yalikuwa ni mazingira fulani magumu sana. Ndio maana kila mtu mliona leo amechoka katika wanafunzi. Naam.
Labda kwa kumalizia tumalize na hili swali pengine. Unatarajia safari yako ya kielimu itaendelea vipi? Narudisha tena hili swali.
Kwa mimi naweza kusema sababu nimemaliza shahada ya kwanza, naweza nikatumia hizo shahada zangu kuendelea na chuo chochote. Labda nimsemee yule ambaye yuko mwaka wa kwanza au mwaka wa pili au mwaka wa tatu. Yule naweza kusema mwelekeo wake kielimu unategemea sana mazingira yatakavyokuwa kule Sudan. Na hapa kama wazazi wananitazama, kwa jinsi ya hali ya kisiasa inavyoendelea na kwa jinsi ya mwelekeo wa hizi nchi zetu tunavyozijua, huu mgogoro sio wa kuisha haraka. Kwa hiyo ni vema kuanzia saa hizi wakaangalia plan B, ima kuwasajili watoto sasa kwenye vyuo vingine huku wakitazamia kule, lakini kukaa kutazamia tu kule alafu pengine hali isitulie miaka mitatu miaka minne, wanakuwa wameshapoteza future ya mtoto. Kwa hiyo nadhani kwa wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili, wazazi wawatafutie plan B. Mwanafunzi wa mwaka wa tatu kabakisha semester moja au mbili, mzazi anaweza akamfikiria aone mwelekeo unaendaje ili aweze kumrudisha kama hali itakuwa sawa sawa.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Naam, ni miongoni mwa wanafunzi ambao pia wamewasili hii leo hapa nchini wakitokea Sudan.
Azam TV, burudani kwa wote.